Ndugu wanahabari, wananchi mbalimbali na wananchi wote hususan wa mkoa wa Kusini Unguja, wa Tanzania kwa ujumla na wananchi wote ambao wako nje ya Tanzania na mipaka ya Tanzania. Jina langu naitwa Mohamed Andrea Jonathan, katibu wa siasa, uenezi na mafunzo mkoa wa Kusini Unguja kupitia Chama cha Mapinduzi. Ndugu wanahabari na wananchi mbalimbali ambao mnaendelea kutufuatilia hivi sasa, kama tunavyotambua ni wajibu wetu sisi kama wenezi wa mikoa na ngazi nyingine kukisemea chama chetu, lakini pia kuwasemea viongozi wetu wa kitaifa wanaotutumikia katika nchi yetu, hususan Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia katika chama chetu cha Mapinduzi ni mwenyekiti wa CCM Taifa, lakini pia kumsemea Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ambaye ni makamu mwenyekiti katika Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa. Hivyo basi tumeona leo tukutane hapa kutokana na propaganda mbalimbali ama shutuma za upotoshaji mbalimbali zinazoendelea mitandaoni na zimezuka hivi karibuni siku mbili tatu zilizopita, zikihusishwa zaidi na ndugu zetu wa Kenya ambao walitaka kuingia katika nchi yetu kwa lengo la kuja kusikiliza kesi ya mwenyekiti wa chama cha upinzani bimaana Chadema, ndugu yetu au kaka yetu Tundu Lissu ambaye yupo katika anakabiliwa na mashtaka mbalimbali katika mamlaka husika. Hivyo basi, ndugu wanahabari na wananchi mbalimbali ambao mnaendelea kutufuatilia, tumeona rais wetu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa amezungumzwa vibaya sana katika mitandao. Wanamtuhumu kwa mambo ambayo hayana misingi, hayana tija, hayana mustakabali mzuri kwa jamii yetu na uhusiano wetu kati ya Kenya na Tanzania ikiwemo Zanzibar na mkoa wetu wa Kusini Unguja. Hivyo basi, kwa nafasi yetu kama wenezi tukaona leo tukutane tuweze kulizungumza swala hili na kukemea upotoshaji huu ambao unaendelea katika vyombo mbalimbali ama katika media mbalimbali ama katika social media mbalimbali huko mitandaoni. Tunatambua hivi karibuni huyu kuna chama pale nchini Kenya kinaitwa People Liberation Party ambacho kinaongozwa na dada yetu moja anaitwa Martha Karua na wenzake. Walitaka kuja kushiriki katika ile kesi yao ya kesi kufuatilia kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu, lakini wakazuiliwa kuingia katika nchi yetu. Lakini sasa kuna mamlaka zetu za nchi yetu zina wajibu huo, ikiona kwamba labda kuna sitofahamu ya hapa ama vile ama kuna mkanganyiko wowote kwa kuimarisha usalama wa taifa letu na nchi yetu na wananchi kwa ujumla, basi zina wajibu wa kufanya hivyo. Mtu yeyote mgeni ana mamlaka anaweza kuzuiwa ili asiweze kuingia katika eneo husika kwa maslahi tu ya kuimarisha usalama katika nchi yetu ama katika maeneo yetu. Kwa muktadha huo tukasema leo hapana, lazima tuweze kukutana, tuweze kuyazungumza haya maswala kwa kina, lakini pia kuweza kukemea maswala haya yanayoendelea huko mitandaoni ya kumchafua rais wetu. Na dai lao kubwa amekuwa wakisema kwamba anakiuka haki za kibinadamu kuruhusu watu kuingia, wageni kuingia ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Hili swala halina ukweli wa aina yoyote. Halina ukweli wa aina yoyote. Dr. Samia ni muumini wa haki. Dr. Samia ni muumini wa kuhakikisha kwamba demokrasia inatawala. Lakini Dr. Samia hayuko tayari kuona watu wanakuja kuichafua nchi yetu ama watu wanahatarisha usalama wa nchi yetu. Sisi kama mkoa wa Kusini Unguja tumesema tusikae kimya, tukasema tutoke tuweze kuyazungumza na kukemea hawa baadhi ya wanaharakati wanaojiita wanaharakati kutokea pale Kenya juu ya masuala haya ambayo wanaendelea kuzusha propaganda mitandaoni pamoja na kumtukana rais wetu. Tunaweza tukasema kumtukana kwa sababu anamzulia mambo ambayo hayana ukweli ndani yake. Yule ni amiri jeshi mkuu, yule ni rais wa Tanzania, ana kila sababu na ana wajibu kuhakikisha wananchi wake wanakuwa katika hali ya usalama na amani muda wote, lakini pia amani inaendelea kutawala. Lakini ana wajibu wa kuhakikisha kwamba swala zima la migogoro isiyokuwa ya lazima basi inaweza kuepukika. Hivyo basi sisi kama mkoa wa Kusini Unguja tunataka tu tuwaambie hawa ndugu zetu wa Kenya, baadhi yao ambao wanajihusisha na kuchafua nchi yetu, akiwemo huyu kiongozi mkuu wa hicho chama tulichokitaja ambacho kinaitwa People Liberation Party ambaye ni Martha Karua pamoja na wenzake, watambue haya yafuatayo. Jambo la kwanza, lazima watambue kwa kwamba wananchi wa Tanzania kwa ujumla ama Watanzania kwa ujumla, tukiwemo sisi wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja, watu wote wenye nia ya kuchafua amani na kutugawa sisi wa Tanzania na kumdhihaki rais wetu, kipenzi chetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, basi hatutokubali kuwaona wanafanikiwa katika swala hilo la kupumua amani yetu ama kuweza kutuchafua katika nchi yetu. Hatutokubali, na Watanzania wote hawakubaliani na swala hilo, na wapo tayari kupigana kwa kumwaga jasho, kwa kumwaga damu, kuhakikisha kwamba nchi yao inakuwa salama na amani masaa yote, rais wao anakuwa na amani katika kuhakikisha kwamba anawaletea maendeleo. Hatutaki tufike huko, lakini tunawaambia kwamba waheshimu misingi ya kidemokrasia. Kuna mipaka ya Kenya na kuna mipaka ya Tanzania. Lazima hili walitambue, na tupo tayari na hatutokubali kufitinishwa na hawa wachache ambao wanatumia kisingizio cha kuja kushiriki kesi ya Tundu Lissu. Lakini pia tunamuomba sana huyu bibie Martha Karua na wenzake na wengine wote ambao wenye nia kama yake ya kutufitinisha na kutuchafua, atambue kuwa kwamba ama msimamo wetu kama wa mkoa wa Kusini Unguja, kwa niaba ya Watanzania wenzetu na kwa mapenzi makubwa ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ni lazima atambue kwamba Tanzania ni nchi huru. Hii ni nchi huru, ina mamlaka kamili, imeshapata mamlaka kamili muda mrefu sana, na ina uwezo wa kujicontrol ama kujishughulikia katika masuala yake mbalimbali bila ya kushurutishwa na mtu ama kuingiliwa na mtu yoyote. Hilo la swala lazima alitambue kwamba ni nchi huru yenye mamlaka kamili. Hivyo basi hakuna mtu ambaye atatulazimisha kusema kwamba labda fulani aingie katika nchi yetu. Mwenye mamlaka hayo ya kusema kwamba nani aingie, nani asiingie, mwongozo umeelezwa katika katiba yetu ya nchi pamoja na kanuni zetu ambazo zinatuongoza zikiwemo sheria zetu mbalimbali za masuala ya uhamiaji na mambo mengine pamoja na wageni. Hivyo lazima hili alitambue. Lakini pia tunamtaka Martha Karua na timu yake watambue kuwa hakuna sheria duniani inayoshindikiza mtu kuingia ndani ya nchi kinyume na utaratibu kwa usalama au kwa viashiria vya uchochezi. Hakuna sheria hiyo duniani kote utakwenda, iwe Marekani, uwe Russia, uwe nchi yoyote, China na sehemu nyingine. Hakuna sehemu ambayo utakuta sheria inayosema kwamba ni lazima mtu fulani aingie sehemu fulani. Hamna swala hilo. Ina maana mamlaka yote yamo ndani ya nchi husika. Lakini pia tunawataka ndugu zetu wa Kenya akiwemo Martha Karua na timu yake kutambua kwa kwamba watambue kwa kwamba Tanzania ni nchi ambayo imeshakombolewa muda mrefu sana na wazee wetu. Na hivi sasa kama ni nchi ambayo imeshakombolewa, ni lazima ajue kwa kwamba nchi yetu sasa hivi ama wananchi wa taifa letu la Tanzania, tukiwemo sisi wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja, tunachokiangalia ni kimoja tu, kuhakikisha kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan anaendelea kutuletea maendeleo katika sekta mbalimbali zikiwemo sekta za elimu, sekta ya afya, sekta ya maji, sekta ya miundombinu, na pamoja kuimarisha diplomasia ambayo ameshaianzisha kwa muda mrefu sana kupitia principle yake ya maridhiano ama tunasema FORA. Sasa wasiende huko wakataka kuchafua umoja wetu, wasiende huko wakataka kutuharibia nchi yetu, wasiende huko wakataka kumtukana rais wetu. Hayo ni lazima watambue. Kwa kisingizio tu wanajiita kwamba wao ni wanaharakati. Sisi ni nchi ambayo imeshakombolewa muda mrefu sana. Tunachoangalia sisi ni maendeleo ambayo tunaendelea kuletewa kila awamu, akiwemo Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Na ukija ukiangalia mambo makubwa sana ameweza kufanywa katika sekta hii ya maendeleo.
Na haya yote yanakuja kwa sababu tuna amani. Hii amani ni lazima tuilinde. Tunaona hivi sasa hivi ndani ya Tanzania ikiwemo Zanzibar yenyewe, ukiangalia kwa muktadha mwingine tunakuta kwa kwamba tayari tuna viwanja vya mipira vya kisasa vinajengwa. Leo hii dunia nzima inaenda kuiangalia Tanzania kupitia sekta ya michezo. Haya ndio maendeleo tunayoyataka na wala sio propaganda ambazo wanaendeleza kuzusha katika mitandao hawa ndugu zetu wanaojiita wanaharakati kutokea hapo Kenya. Lakini pia Martha Karua na wenzake ni lazima watambue kwa kwamba ndani ya nchi yao Kenya bimana kuna migogoro mingi sana inaendelea. Migogoro mingi kweli kweli inaendelea, ikiwemo masuala ya watu ambao wanapelekwa mahakamani kila siku, ikiwemo migongano, misunderstanding mbalimbali. Lakini pia ndani ya Kenya hiyo hiyo kuna watu wanazuiliwa kuingia. Hivi karibuni tumeona tu kibao wanazuiliwa kuingia ndani ya Kenya. Sasa nahisi ingependeza zaidi kwamba angeanza kushughulikia changamoto za kule Kenya kabla ya kuja kushughulikia masuala ya Tanzania ambayo hayana faida kwake yeye, kwa sababu Kenya ni nchi ambayo ina mamlaka yake, Tanzania ni nchi ambayo ina mamlaka yake. Sasa tumwambie tu ni kesi ngapi labda ameshughulikia kule kwao kabla hajaja Tanzania. Hivyo basi kwa muktadha huo tunaomba tu tuambie kwamba ndugu zetu wa Kenya wanaojihusisha na masuala ya kumchafua rais wetu, kipenzi chetu cha Tanzania, kwa kwamba sisi tunasimama na Dr. Samia Suluhu Hassan na hatutokuwa tayari kuona viongozi wetu hawa wanaendelea kutukanwa, ikiwa mitandaoni, ikiwa sehemu yoyote ile, na tupo tayari kuwapigania kuhakikisha kwamba wanakuwa na amani ili kusudi waweze kufanya kazi ambayo ametumwa na wananchi ya kuweza kutuletea maendeleo ndani ya mikoa yote ya Tanzania na ndani ya Tanzania kwa ujumla. Lakini pia kuna wenzake Martha Karua wamesema kwa kwamba rais wetu kwa kwamba hakuchaguliwa na wananchi, watambue wamerithi kutoka kwa mrithi wake. Hili swala lazima watambue kwa kwamba ndani ya nchi yetu tuna misingi ya demokrasia, tuna misingi ya kikatiba, na katiba yetu imetokea wazi. Endapo kutatokea msiba wa kiongozi au head of the state akaondoka duniani, nini kinachotakiwa kufanyika? Hivyo basi kama nchi yetu yenye inaheshimu misingi ya kidemokrasia imezingatia swala hilo, na tumeona wazi mchakato wote umekwenda kama ilivyotakiwa mpaka Dr. Samia kuweza kupatikana. Hivyo ni lazima waheshimu nchi yetu, ni lazima waheshimu mamlaka ya nchi yetu, waheshimu uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, waheshimu wananchi wote wa Tanzania tukiwemo sisi wa mkoa wa Kusini Unguja, kwa maslahi ya kudumisha umoja na mshikamano wa taifa letu pamoja na nchi yetu, nchi ya wenzetu pale Kenya ambao ni majirani zetu. Lakini hitimisho, tunapenda tutambue kwa kwamba na tuambie huyu Martha Karua na wenzake, labda itakuwa labda historia bado hajaipitia, aende akasome basi historia. Wanalazimika kwenda kuisoma historia, wajue background between Tanzania and Kenya, wapi imeanzia, relationship yao ipoje. Lazima ajue kwa kwamba sisi ni ndugu wa damu na ni ndugu wa kihistoria ambao tayari imeshaasisiwa na waasisi wa mataifa yetu haya mawili. Ni lazima tudumishe umoja wetu, tusikubali kuchonganishwa na watu wanaojiita wanaharakati, lakini kumbe ukiangalia kwa upande wa pili wa shilingi ni watu ambao wana lengo la kubomoa, ya kuharibu umoja wetu kati ya Tanzania na Kenya. Kwa hayo machache, napenda kusema kwamba kidumu Chama cha Mapinduzi, tuendelee kutetea taifa letu la Tanzania, tuendelee kumtetea rais wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, rais wa Zanzibar, lakini pia tuendelee kumtetea rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu anaifanya kazi kubwa sana ya kutuletea maendeleo. Kwa hayo machache, asanteni sana kwa kutusikiliza. Karibuni katika ofisi zetu mkoa wa Kusini Unguja.